Kuna mtu ana miaka 9 ana hela yake amewasupply, si ndio?
Ndio.
Hamumpi interest yoyote, hamjui ametoa wapi hela yake, nyinyi mmekaa na hela yake mna enjoy. Jamani, RPC, huu ni uhalifu sio uhalifu? No, serious, huu ni uhalifu sio uhalifu? Eh? Yaani unajua mimi natafakari, eh? Nafikiria angekuwa amesupply Mulugo papa mtu ya watu, ungekaa na hiyo hela siku zote hizi, eh? Kweli mimi nawaambia nyinyi mkitoka kwenye hizo nafasi ndio mnakuja kufanya hiyo biashara. Mkitengeneza mazingira haya ya biashara kwa wafanyabiashara, hebu fikiria wewe ukikaa upande wa biashara ndio unafanya huko 9 years, hela ya mtu imekaa imestick, na upo mtu ofisini umepiga 4, you are enjoying life, unaona maisha sawa sawa. That is really unfair. Real unfair. Na tukijenga utamaduni wa kufurahia hii hali, tunajijengea laana isiyo na sababu. Very sorry to say this. Hatutendi haki. Sisi ndio tumepewa daraja la kuwakuza wafanyabiashara wawe mabilionea. Kazi yetu sisi sio kuwatengeneza wafanyabiashara kufilisika. Kazi ya kiongozi, kazi ya mtumishi ni kutengeneza wale waliochukua option, kwa sababu sisi tunalipwa kwa jasho la wao. Wao ndio wanahangaika kupambana na njia walipe kodi. Wakilipa kodi zinatengwa, zinaletwa mishahara yote, nini huku development. Sisi tunawafikiriaje wao? Eti jamani. Maanake angalau mimi nimekuja mwaka jana hapa, sijui hata madeni ni nani mnamdai, lakini natafakari, naona namna maumivu ya mtu anayefanya biashara kudai yalivyo. Huyu mtu kufuatilia tu hilo deni anatumia hela nyingi mno. Si ajabu alikopa kuliservice deni hela nyingi mno. Sisi tunajisikiaje kwenye manunguniko ya watu? Kwa sababu tubadilike, tujione. Hebu chukulia ni wewe, eh? Au nyinyi sio wazazi hapa? Nafikiria hizi kazi zinadumu milele. Lazima tu change mindset.